Karao walikuwa wanasema wameongezwa pesa. Kusema tu kweli, mimi tunateseka, Wakenya wanateseka juu ya karao. Juu ya polisi, wanateseka juu ya polisi hapa Kenya. Si hata pale nje ni hao hao makarao hapa Kenya. Wanapenda hongo, kitu ya kwanza. Karao anapenda hongo. Amekubali kuchukua pesa kwa gari. Amesahau kazi yake. Karao hataki kuona mama wa chang'aa. Na mtu wa bangi anaacha. Karao ndiye magaidi. Anapea mpaka mtu gani yake. Aenda uwe naye mahali, alafu akirudi agawe pesa. Ati mtu tuko naye, nalipa na tax yangu. Karao. Police. Akikusika, ameshika Mkenya, ameshika, mimi ndiye boss yake. Unaona? Karao si boss yangu. Mimi ndiye boss yake. Anachukua pesa ya kwa chang'aa. Pesa ya mamangu anachukua kwa chang'aa. Pesa ya brother yangu anachukua kwa chang'aa. Anachukua pesa yangu nikilipa gari. Tena kwa gari anachukua pesa. Unaona? Tena huyu karao moja moja nikienda maandamano, alipwe vizuri, akae kwa nyumba ya, atoke kwa nyumba ya 10 by 10. Atoke kwa nyumba ya mabati. Unaona? Apige ang'are kama binadamu. Aache mambo ya uniform moja imekauka, imerust. Akae kama mtu kofia yao imerust. Akae kama mtu aseme mi kweli nafanya kazi, nafanyia wananchi kazi. Akae mtu hata anaweza enda mahali na aweke gari. Hao makarao wa Kenya wote wangekuwa na gari. Lakini due to walikataa tuende maandamano. Wapelekwe huko. Reward ni Haiti. Na uzuri tena. Huko Haiti was colonized by France. Wajui French, most of them wajui French. I'm telling you the truth. Wajui. Na vile wanapenda wanawake. Makarao wa Kenya. Akiona skirt hivi, akiona skirt hivi. Unaenda kuangalia mrabu hivi. Watamani waende wakufe huko. Hata wakienda, Kangai hao wakienda, hata wewe utapata kazi ya karao. Kwani wewe hutaki kazi ya karao? Mimi nitapata, hata ile kijana yangu atapata kazi. Wakienda kama 500,000. Ruto alikuwa anataka kupeleka sijini. Sijui alikuwa anataka kupeleka sijini 500 sijini. Ruto angechukua elfu mia ngapi? Tano makarao wapelekwe. Sisi wa Kenya tuko sawa. Mimi najua siwezi iba kitu ya mtu. Siwezi pigana na mtu. Kwa sababu gani wananiwekea karao? Wakenya siku hizi tumechanuka. Tuko sawa. Najua hii ni kitu yako. Siwezi iba. Kama nataka naombea Brenda, nataka wacha niende nayo. Kama unapenda unipee, kama upendi achana naye. Kuna mtu atanipea. Karao, we, ai nini bwana?
Hawahurumi?
Nini?
Hawahurumi?
Brenda wewe unaongea, sijui wewe unasahau aje? Unasahau na wewe kumbuka Sunday maandamano ya kwanza tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe Kamkunji. Baba akisema on to mark go. Tukaenda. Tukifika pale barabara ya kwenda Gikomba, tukachukua hapa ya kwenda katikati. Kitu gani tuliona? Kitu gani tuliona?
Moshi.
Watu wa Jacaranda karibu tukufe. Karibu tufanye nini?
Tukufe.
Kuna besi yangu hana mguu mpaka leo hii. Alikuwa anapigania karao. Alafu leo hii unasema asiende, aende na mpaka familia yake. Basi sasa kama anataka achukue mama yake na baba yake na watoto wake, aende naye kae naye Haiti. Waende, au ni watu wamefanya uchumi ya Kenya ni mbaya. I'm telling the truth. Wangekubali tuingie State House huko, tungeng'oa Ruto. Leo hii ningekuwa leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 8.
Bibi ya karao angesaa kula 6,000, karao mwenyewe angesaa kula 6,000, mama yake angesaa kula 6,000, ndugu yake angesaa kula 6,000. Karao angekuwa na bibi kama ngapi? Tatu. Na mpango wa kando moja. Sasa ni ngapi? 4 times 4 times 6,000. Hiyo ni 24,000. Karao mwenyewe angekuwa anapata plus yake 6. Hiyo ni 30. Plus Raila Amolo Odinga angeweka kila karao, angekula karao ya chini, msara ya chini ingekuwa 40 plus 35 angekuwa na 75 per month. Leo hii kila karao angekuwa ametoa kitambi. Lakini due to kichwa ngumu, wacha waende Haiti.